Tunaamini tutafanya vizuri na washabiki wanatufanya tupate nguvu, kama unavyosema mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunapowaona washabiki tunahitaji kurudisha kitu kutoka kwao, tunahitaji tuwape furaha kwa sababu wanakuja kwa wingi na wanaacha kazi zao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji lazima tuwape furaha.
La mwisho kwako.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana. Ni sauti ya Dizo Kliki kutoka Sport Extra. Hongera Simon Msuva kwa kuwa mnafanya vizuri na kwa kupata ushindi mechi iliyopita, lakini kumekuwa kuna kasumba kwamba timu ya taifa ikiwa inacheza uwanja wa Mkapa na mashabiki wakiwa wengi inashindwa kufanya ile performance nzuri ambayo inafanya kama ambavyo imekuwa ugenini. Kwa mfano ile spirit ambayo imeonyeshwa mlivyokuwa Misri, ni kipi ambacho sasa kitaongezeka kwenye mchezo ujao, hasa ambao mtacheza mbele ya hao mashabiki wa Tanzania ambao watajitokeza pamoja na mashabiki wa Uganda? Na kingine, hesabu kubwa kwa wachezaji hasa kwenye upande wa ulinzi, ushambuliaji na viungo zipo kwenye nini hasa kwa wapinzani wenu Uganda ambao wao wana mpango wa kupindua meza? Asante.
Swali lako refu kidogo, ile nitajibu short. Mimi naweza nikasema kwamba hii mechi sijui semaje, hii mechi ni ngumu, sio mechi nyepesi, ila sisi kama wachezaji kama nilivyosema mwanzo tumejiandaa vizuri, ila kuhusu kutokufanya vizuri tunapokuwa taifa, hiyo mimi nakataa. Sisi wachezaji kwanza, muda wote tunapoingia pale tunakuwa tunatamani kufanya vizuri, hayo mengine yanakuwa ni matokeo Mungu anakuwa ameyapanga. Lakini mimi nakuhakikishia kesho utakuja kutuhoji tena mara pili sisi wachezaji. Kesho sisi tutakupa matokeo mazuri na utasema kweli uliniambia jana. Nimemaliza.
Naam, asante. Kila la heri kesho kwa matokeo mazuri uwanja wa Benjamin Mkapa coach. Kila la heri.